Hakika tunakwenda kuingiza nchi yetu kwenye machafuko ambayo hayana sababu, lakini yatakuwa na sababu pale haki itakapokuwa imeshindikana. Sasa kwa sababu wenzetu hawa wameweka pamba masikioni, na kwa sababu sisi nasi tunafika ukomo wetu wa kubembeleza, sisi tutaidai tume na tutaidai tume kwa action. Kuanzia tarehe 4 mwezi wa 4 Aprili, hatutasubiri kibali cha Magufuli, hatutasubiri kibali cha mtu yoyote. Tutaanza mikutano nchi nzima, na kwa kauli hii nawatangazia viongozi wote wa Chadema, kuanzia wabunge, viongozi wa kanda, mikoa, majimbo, wilaya, kata, vijiji, mitaa, vitongoji mpaka misingi, tuanze kufanya mikutano ya hadhara kwa utaratibu uliopo kisheria, tukidai vitu viwili. Kwanza, tume huru ya uchaguzi, na pili, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Tunategemea wenye mamlaka wataingiwa busara kujua kwamba declaration yangu leo bado wana nafasi ya kuicontain, lakini subira yetu, uvumilivu wetu, busara zetu, upole wetu umedharauliwa vya kutosha. Kama wao itawafurahisha watumie polisi na magereza kutufunga wote, basi watufunge wote, lakini ni lazima tusimame tukatae kuendelea kuonewa, kwa sababu nchi hii inahitaji viongozi walio firm. Tuko tayari kwa lolote, na ninamaanisha ndugu viongozi, namaanisha ndugu wanachama, na ninamaanisha ndugu waandishi wa habari. Yawezekana upole wa Tanzania kwa miaka hii minne kukubali maelekezo yaliyo kinyume cha katiba na sheria za nchi, tumeonekana Watanzania wote ni wajinga.